Mgunda nitafanya kila njia nimtafute, nimpake rangi nyeupe awe kama mzungu afundishe Simba. Manake anaonekana mtu mweupe ndio anastahili kufundisha Simba.
Kwa Benchikha hamna kitu.
Hakuna kocha nakwambia kama Mgunda.
Hamna kocha, matokeo mpaka dakika 70 unashindwa kubadilisha wachezaji.
Hebu niambie wewe, ngoja. Niambie wewe.
Kocha gani? 2-0.
Kocha gani ambaye amekuja hapa Simba akafundisha Simba, akaingia makundi, akatolewa katika kocha mwingine? Dunia gani umekuona? Yaani kocha anaendelea vizuri na timu, unamtoa na mwingine, dunia gani? Viongozi sisi wa mpira hatuna. Sisi tunawapiga dili. Na mimi niwaambie, pale Simba kuna viongozi ambao hawajui mpira na mashawa wao naye akili ya mpira hawana. Wana tu ugali tu, wakishapewa sahani ya plate ya sahani wamejaziwa nyama ndio tayari. Hawaangii chochote mchawa wao.
Lakini ukiangalia background ya mchezaji hamna kitu. Mchezaji akija uwanjani hamna kitu, inakuwa ni story. Acheni kutuongopea, fanyeni usajili.
Hamwezi kumsikia Fred Michael akafunga.
Sisi tunataka timu ni mbovu, unasajili mchezaji mmoja, timu ni mbovu, timu ni mbovu.
Sio kama mchezaji, mimi ni mchezaji wetu
Tunaongopewa ongopewa, propaganda ni nyingi. Sasa hivi mpira sio propaganda, mpira pesa na kwenye pichi. Msitudanganye sasa hivi
viongozi wetu kama tusikia wafanye maamuzi magumu.
kweli kaka.
Tunawapenda viongozi wetu na tunaipenda Simba yetu.
Lakini maamuzi magumu yafanywe, timu ifanye usajili. Sisi tunaumia, tunaumia.
Yaani viongozi
Watu wanavua jezi, wanatoka kule na jezi.
sisi tunanunua jezi hizi hapa.
Watu wametoka wengi wamevua jezi, jezi nzito za Simba. Kumekuja basi zinatuuma.
Kila mechi tunalipia kwa hela zetu, kila mechi. Kwa mfano mimi kila mechi.
Wewe unafika lakini na jezi yako.
Ndio utafanyaje? Timu tunaipenda, timu yetu tunaipenda.
Au una cheti huko? Jomba, tungekuwa wabovu leo si tungefungwa 10. Tungekuwa wabovu, tungefungwa 10. Kwa kufungwa mbili nyewe wazima.
Mbona wametufunga kwa hewa?